Ongare sasa atapiga ndondi za kulipwa katika kikosi cha ughaibuni baada ya Olimpiki za Tokyo, Japan, licha ya kuwa mwanamke wa kwanza raia wa Kenya kuwahi kujitwalia nishani kwenye mchezo ya Jumuiya ya Madola. Mwanandondi huyo bado hajafichua mustakabali wake kwenye ulingo wa ndondi na amefichua azma ya kufanya hivyo baada ya Olimpiki. Ongare aliduaza wengi kwa kujinyakulia medali ya shaba kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola jijini Gold Coast, Australia mwaka 2018 na akapata umaarufu zaidi alipojikatia tiketi ya kushiriki pambano la Tokyo, Japan walioahirisha kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2021 sababu ya corona. Na forward wa Kenya Simbas Monate Akwei ni miongoni mwa wanaraga wa humu nchini ambao wameteuliwa kunogesha kipute cha dunia cha wanaraga 10 kila upande almaarufu the IPL World Tennis Series katika kisiwa cha Bermuda mwezi huu wa Oktoba mwaka 2020. Mbali na Akwei, wachezaji wengine saba kila upande shujaa hao ni pamoja na Andrea Amonde, Collins Injera, Willy Ambaka, Oscar Ouma na Oscar Dennis. Akwei ameibuka kuwa mwanaraga tegemeo zaidi kambini mwa Simbas katika kipindi cha msimu miwili iliyopita baada ya kuidhirisha sana akiwa mchezaji wa Nakuru RFC. Na mabingwa wa ligi kuu ya KPL Gor Mahia sasa wamemnasa huduma za kocha mpya Roberto Oliveira. Kocha huyo ambaye ni raia wa Brazil anaingia nafasi ya Mwingereza Steven Polack aliyejiuzulu usiku wa Oktoba 8 mwaka huu akiwa ligizoni Finland. Mwenyekiti wa Gor Mahia ambaye ni Ambrose Rachier amethibitisha kuajiriwa kwa Oliveira masaa 12 baada ya Polack kujiuzulu kambini mwa Gor Mahia.
The Mashemeji Derby, the signature fixture of the Kenyan Premier League that is brought to you courtesy of La Liga. And what a way the match started, with Gor Mahia, the record Kenyan champions, taking the earliest initiative with Clifton Miheso testing the AFC Leopards defense from far. But then he couldn't keep his shot within range. And after having put Colin Shivachi under pressure, Clifton Miheso, formerly also AFC Leopards player, blasted his shot wide off the mark. Gor Mahia undone, and coming in, Boniface Omondi giving Gor Mahia the lead. And what a way to get one better.
Na tukisonga mbele Uingereza ni kwamba Manchester City sasa wamefichua mipango ya kumsajili nyota Lionel Messi muhula ujao iwapo ataazimia kukatiza uhusiano wake na Barcelona na kuondoka ugani Camp Nou. Messi aliduaza mashabiki, wachezaji wenzake na wasimamizi wa Barcelona mnamo Agosti alipowaomba waajiri wake wamwachilie atafute hifadhi kwingineko. Dukuduku hiyo ya Messi iliamsha hamu ya Manchester City, Juventus na Paris Saint-Germain kutaka kusajili Messi ambaye ni miongoni mwa wanasoka bora zaidi duniani kwa sasa.
What a way to announce yourself as a first-team footballer. Terrific finish. It was by no means a formality. And just as I was talking about the fact that he had a couple of little injury problems but returned fit and well just before the season came to its premature end in March, he's right on cue with a sumptuous finish, which he made look simple. It wasn't simple, it was missable, but you wouldn't think so when you look at it from the replays. And look at the smile on Pep Guardiola's face. He's seen him play for the academy, for the under-23s, for the under-18s, and City ahead.
Na tukisonga mbele, taarifa kutoka kilabu cha AC Milan ni kwamba forward mkongwe Zlatan Ibrahimovic amekamilisha kipindi chake cha karantini na amekubaliwa kurejea uwanjani kusakata kabumbu baada ya vipimo kuthibitisha kwamba amepona COVID-19. Hayo ni kwa mujibu wa usimamizi wa AC Milan ambao wanashiriki ligi kuu ya Italia Serie A.
Zlatan Ibrahimovic against Szczesny from the spot. And he's got another one here for Milan against his old club. And Maurizio Sarri's men aren't done yet, just yet. Here's Rafael Leao. Kessie.
Vilevile katika mchezo wa kimataifa ya UEFA timu mbalimbali zinatua ugani leo, ambapo Uingereza wanawakaribisha Ubelgiji mwendo wa saa 1 jioni, Ufaransa wanatiana makucha na Ureno mwendo wa saa 4 kasorobo sawia na Urusi wanaokaribisha Uturuki mtawalia. Ni kipa nambari 1 Phobian Tome napofika tamati mwa makala haya hadi hapo kesho kwa mengi zaidi. Narejesha usukani huu kwako Nation Juma.
On parle de cette jeunesse qui pointe plus que son nez dans le groupe France. Dayot Upamecano n'a que 21 ans et pour sa deuxième sélection, le défenseur de Leipzig.